Umechelewa.
Mimi kali sema gonga pale kwenye mabati.
Binti, kwani hujui nilichokifuata eh? Nimefuata pesa.
Lakini mbona kama unanikomoa eh? Aminata.
Sorry, tuiongezee ladha. Mama, nilipata pesa. Okay, short, umefuata nini? And action.
Na
Umefuata nini? Action.
umepata nini hapa?
Binti, hujui nilichokifuata? Nimefuata pesa. Lakini namaanisha
Lakini mbona kama unanikomoa eh? Aminata, nakosa la. Si juzi tu nimetoka kwa kuingizia hela. Hata kama unanisaidia, lakini si kinamna hii.
Ulioni bumu ili usoni kwake? Hapo sawa. Bumu linaonekana baba.
Saliti, ngoja niende.
Anakuita kule.
Ndio likaa hivyo.
Anakuita yule kule.
Sizani.
Achana achana BFF wa boss. Anakuita.
DOP yule pale tayari nani?
Wanamjua BFF wa bosi?
Mama, una request? Hapa au ana sini ya shuka?
Hapana, unaingia ndani.
Nakuja, ngoja nimalize.
Sanda, tunaomba tukutambulishe. Huyu ndo BFF wa bosi.
Jana akaenda kulala. Sawa, jana akaenda kulala.
Karibu na bosi.
Nataka nikamwamshe akakuta kalala karibu na bosi. Alafu sasa kufanya hivi, njoo kwenye. Sikalala hivi, nikimshika mguu kumtikisa, yeye mkono anapeleka kwa bosi. Yaani kwamba waamke pamoja.
Yaani sitaki niache.
Bosi akiamka anasumbua.
Best friend wa bosi.
Amesoma naye. Sema alikuwa nyuma sana kwenye shuleni. Ndio
Best friend wa bosi.
Alikuwa analala sana shule.
Kwani bosi mwenyewe anasemaje?
Bosi yule pale.
Unasemaje?
Ndio alikuwa ndio amesoma naye yule. BFF wako.
Anakuja kulala pembeni yako ili tusimuamshe.
Tukija kumwamsha anakushika kidogo. Kama ukiamka bosi anasumbua.
Unajua anaweza kutungia story. Ikawa interested yao ukatamani uandike script.
Kwa hiyo anakuonea.
Yaani anataka kusikia kabisa.
Yaani kitu ambacho nashangaa hadi huyu mwamba kwa upande wenu. Hadi DOP.
Sasa tunamheshimu sana.
Kwa nini?
Namheshimu.
Kwa nini? Kitu gani ambacho kinakuheshimisha kwa bwana?
Yaani namheshimu tu.
Kwa kulala lala.
DOP. DOP.
Mimi mzee pia na ndefu.
Eti bro, sikia.
Kwenye maisha yangu sio kukutana na DOP.
Kama
Rudisha kamera huko. Hebu sikiza kijana, mfano taratibu. Kwenye maisha yangu sija kukutana na DOP Mwinyi kama huyu. Watu wanasemaga Faridi Uwezo Mwinyi, hapana. No, no. Ila huyu bwana Mwinyi.
Huyu bwana sio tu kiti, kaomba hadi kitanda. Kasumbua kasema
Kazi imefika wapi?
Sio amefika wapi lakini ashatoka.
Winnie akiwa kwenye maandalizi ya simu inayofuata.
Sawa.
Huko mnamuelewa?
Itaingia. Kwa hiyo ukiingia utarudisha mlango utaongea naye hapa. Hapa. Sawa. Badilisha hiyo. Winnie. Njoo set.
Hiyo picha ilikuwepo picha hapa, natazama picha haina haja. Shuti kawaida.
Kwani picha si anazo?
Ziko.
Itakiwa igamishe kama labda.
Sasa wewe picha za Adrian zile sunazo kwenye simu.
Na yeye anayo.
Kama moja tena tumeka blaza.
Kwa hiyo tukitoka hapo kule anaitwa nini?
Itakuwa jina la kila utani.
Boss kwa jina kila utani.
Unaweza namna unavyozidi kusogea.
Kwa huyu anamwona achelewe kwa nini?
Sandra, mimi ndio wewe nani?
Huyu anatembea, huyu anapunguza mwili.
Njoo. Yani njoo. Tembea.
Tembea mbele.
Umeona unapofika hapa, wewe tayari wewe fungua mlango. Yaani wewe unakuwa tayari uamini. Mlango unafunguka. Wewe kabla hujafika hapa nitakwambia ufungue, yani huyu akiwa anapanda hapa. Kwa hiyo tuanze na kiwaidi kule ili tupate hii frame afu uje umalizie. Haina. Stand by.
Yes. Na mwenyewe sinakuja hapo.
Prince. Ukae karibu na geti.
Wapi?
Njoo huku nyinyi.
Yeah, ameweka hapo hapo.
Ameweka hapo hapo, haina shida.
Sawa, mimi
wewe Saudi. Prince. Prince. Ah. Nikajua ni Prince, kumbe Juma. Nilijua tu. Okay, stand by.
Sina basi 78.
Saudi naiona.
Angalia tu sana, mbona unafanya kama mimi sio ndugu yako.
Baba vipi? Mwe mnakula nani? Kama amili. Stand by.
Sasa ila bana
Yani hivyo.
Okay, kamera Okay, ingia kwenye hisia, ushatoka.
Katazi hilo jina bwana na
Ingia kwenye hisia, machozi yalikuwa
Ng'ombe jamaa anaongea.
Mwambie Mwakyoma.
Mwakyoma.
Tutamweka yeye extra.
Mwaki.
Yes.
Mwaki. Njoo shoot.
Nataka nikusemee lakini una bahati yako.
Ingia kwenye hisia wewe. Alafu ukikaa lia, yani usilie kisista du, chafua uso lia. Uko chini hapa. Angalia begi. Lia, yani lia. Stand by.
Leta nichukue pikipiki.
Mimi niko na msoti tu leo.
Ah, huko ukipewa unaficha.
Huwezi kuwa lambo sio shoot behind the scene mkono mmoja hivi kitu kwa kamera upuuzi. Behind the scene ushuzi. Camera. Sound.
Okay.
Si namba 10.
Niangalie
Situmi SMS. SMS zimegoma. Mko tayari? Okay, camera.
Record.
Sound.
Okay.
Scene namba 101. Close up shot camera 1 and 2 and Adrian kama tulivyofanya and action.
Kilichotokea ofisini sivyo unavyofikiria.
Ulichokiona leo ofisini si kama ulivyofikiria.
Ulichokiona. Yeah.
And twende action.
Ulichokiona leo ofisini sivyo kama unavyofikiria.
Sawa.
Nimekwambia tu maana najua ushaanza kunihisi vibaya.
Nakuelewa, usijali.
Sikate hiyo. Sogea sound hiyo.
Chap chap.
Nani amzale bao huyo wa mgongo anatikisika tikisika nini?
Sogea kidogo hiyo taa hiyo.
Nani?
Taa kama taa hiyo. Tena hapo hapo. Okay. Blaza unainuka. Stand by.
And jiulize vile vile ulivyocheza. Action.
Wapi?
Nakupiga juu.
Ndio tupo hapa tupo seti hapa.
Huku si kukumbuka. Huko ungefunga tu. Sababu gani mimi nataka tuibanie hapa tu.
Eh.
Maana hii hapa yenyewe hapa naiona.
Kwenye nani?
Eh, ukileta hapa hii unaitolea pale tunaondoka.
Ah, hii ya nje.
Mchoki na nini basi jamani? Au nyie hamsikii baridi?
Mengi mimi kwa nimesikia kufa nilipoingia.
Hii iko hapo.
Nishakiona. Hapa costume tu.
Umetoboa mara mbili.
Sema ndo huyu hapana anaigiza tena sehemu nyingine. Anaigiza nani sehemu nyingine? Ukiacha hii. Ukiacha movie hii kuna sehemu nyingine na basi.
Hapa kwani kuna mtu ananili.
Yaani mpendezeshe hivi kama mtu akiona.
I can be the.
Sina kitu.
Tena angeweka kope kwa nini?
Afu hizi ndo za mwisho sasa.
Angeweka kope fulani
Saluni ya Loenda. Juma, nipe jibu.
Hapa 14 madam.
Hiyo 14 kope gani hiyo? 14 basi huyu. Sio 14.
Sasa wewe sister, unajua unashua wewe ni star.
14 huyu anajua, wewe unajua 10 na ngapi huko? 12 kope 12 huko 13 14 unajua.
Angalia kwa.
Ngoja nikuonyeshe.
Sasa madam, mimi ushaniona gapi kwanza? Mimi sio vitu vyangu kwenda kubandika kope. Sio vitu vyangu kabisa.
Naomba nije kumtoa Mbinde mwenyewe.
Yaani maisha inabidi ufanye hivi, unafanya umerelax. Uteseke.
Ah, washaike kipupo kidogo.
Masaundi, kwa heshima tuwashie hiyo taa nani?
Taya?
Eti nini?
Ah, taa hii hapa.
Eh. Si ni sawa?
Ah, si sawa.
Yeah.
Ni hao si sawa.
Adrian anaingia chumbani haraka, anaelekea moja kwa moja kwenye briefcase. Anaifungua kwa pupa. Winnie amekaa kitandani anasoma kitabu. Tushashuti.
Eh. Sasa mbona uitiki muda wote? Au itiki jamani.
Sasa sina mbona tushashuti?
Eh. Tumemaliza hakutiki itiki baba.
Juma! Juma!
Nenda kulala
Juma!
Mwacheni alale.
Nani huyu?
Ah, bwana wewe toka lini?
Hapo bro.
Toka lini mstaarabu alafu ndo Juma huyo.
Hapo wazee wa kula wale.
Naonesha taa zinavyoenda afu watu wengine wakale. Taa zinaingia chumba hiki.
Yeah.
Sasa tochi hawaka tochi. Sanda sasa muulize kwa nini
Lazima tochi yako bwana kwa mshamba mshamba wewe. Mbona kwa mshamba mshamba hivyo?
Haya.
Kaka.
Kitanda Eh.
Watakulala na wewe.
Sasa nisinzie muda mnaenda kula.
Ah, yeye ulituwai. Ulituwai.
Wewe Nani?
Ulituwai.
Wewe. Kwa mkono ni nini? Eh? Ah, sasa ndo.
Njoo, njoo. Mwambie tu hivyo hivyo.
Nani niwashie tama?
Ah, jambo lako.
Inafuata.
101.
Hapo. Hizi tutakayotumia editor.
Hapo unashika jeupe.
Eh.
Plain.
Eh.
Hiyo ni continuity ya simu.
Ni dai ambayo
Iwe wapi?
Ah, yani kwa usiku wake ni usiku huu muendelee. Au ni
Kwenye simu mwenye iPhone 15.
Nimeshoot simu ya 98
Ya
iPhone 15.
Si nimeisha?
Ya usiku.
101.
Day.
Juma, niwekee na props hizo ambazo amezikunja.
Yaani ina maana ile si kwa day. Huu ndio usiku wake, yaani usiku wake hatujaushoot.
Mbili.
Kwa maana huo usiku hamna simu iliyoshutiwa usiku wa hii.
Watu wanahamisha
Ni simu ya 98 mchana, simu yake 101.
Kwa mimi naweza kubadili.
Eh, ni hiyo ndio usiku wake.
101.
Kama ikitokea ukionyesha haielezeki.
Hakikisha unaandika. Unakaa mwenyewe unaisoma.
101.
101.
Mbona basi
Mito ndo hamna kule chumbani au ngawacheki hawana hata viatu au labda ya huko ije mbele.
Kote ni hivyo hivyo.
Yaani labda na maana hiyo ya huko ije mbele.
Nishabadilisha blue kwa mbele nyeupe kuja huko.
Yaani umesikia? Hapo na nguo umesoma simu? Kuna nguo alikuwa anapanga. Huyu kaka anavaa nguo gani?
Damn it.
Winnie amekaa kitandani kimya, mbele yake kuna nguo zimekunjwa, mlango unafunguliwa, hadi anaingia, anavuta koti lake na kuliweka pembeni kimya. Ulichokiona leo ofisini
Ya kule.
Nini? Apunguze kidogo.
Ah, yachia hapo.